Habari waungwana, mabibi na mabwana, kwa pamoja tunaendelea na mwendelezo wetu wa maelezo ya nyota. Awali tulielezea maelezo ambayo yanahusiana na nyota ya Simba kwa upande wa wanawake pamoja na wanaume, lakini kwa siku ya leo tutaendelea na upande wa mapacha kijumla. Tukiangalia maelezo ya mapacha kwa mwanamume, tunasema asili yake ni nyota ya kiume, ni nyota iliyosukiwa bahati na Mwenyezi Mungu. Watu wa nyota hii ni fasaha katika elimu na katika matendo yao, na vile vile kauli zao zinakuwa ni tamu. Mara nyingi wanapoongea, mara nyingi yani kitu ambacho wanachoongea mara nyingi watu wanakuwa wanakisikiliza, na vile vile ni watu wenye akili nyingi zenye mpangilio. Yani akili zao mara nyingi, yani kitu ambacho wanachokifanya mara nyingi wanatumia akili ya ziada na namna gani wanavyofanya kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake. Pia ni watu wenye wivu wa kujua na kiu kali ya kuelewa mambo, ambapo kunapopelekea kuwa na elimu nyingi ambayo hatimaye huwafanya wawe watu wenye hila. Hiyo ndio tabia yao ilivyo. Lakini kuumbiwa kwao uwezo mkubwa wa elimu kumewafanya wawe watukufu. Yaani mara nyingi watu wa mapacha wanakuwa ni watukufu katika sehemu fulani, katika grupu la watu, yani wanakuwa na uwezo mkubwa kuliko watu wengine. Ni washairi wazuri, na vile vile wakitunga jambo lao hata kama ni uongo wanafungika barabara, ni vigumu kutenguliwa. Ni wapotoshaji wakubwa na wenye uwezo mkubwa wa kuficha hila zao. Sasa mtoto wa nyota hii ni mwenye uso mzuri wa sura na weupe wenye kuelekea rangi ya njano au wekundu, ana midomo mikubwa, kasimama wima, mrefu, ana kope za kupendeza, macho makubwa, usoni kwake kuna alama ya ndui na mguu wake mmoja kuna sehemu kunaonekana alama ya kovu la kidonda kidogo, na kadri anavyokuwa na kukua kwa hilo kovu ndipo anapoongezeka na utukufu. Yaani kadri anavyokuwa mtu huyu toka udogoni mwake mpaka mwisho anakuja anajijua. Kwa hiyo hawa watu wa mapacha always, yani kawaida yao ni waongeaji wazuri na fasaha katika kuongea na wanakubalika zaidi katika sehemu, ni watu watukufu. Sasa tunaangalia katika mapito, kwa sababu mapito, kuna mapito tofauti tofauti katika nyakati. Kuna nyakati ambazo mtu kazaliwa, kuna kuwa ndani yake, yani katika muda ule kuna saa yake imepita, aidha kuna zohali, kuna mirihi na kadhalika. Sasa hizi ukitaka kujua kiundani zaidi unaweza kutafuta then tukakusaidia katika hilo. Lakini tuangalie katika muonekano wake kiujumla jumla, yani nyota hii katika mapito ya Mushtari moja kwa moja. Ni mwanaume mweupe wa rangi inayoendea kwenye njano, ana sura ya kupendeza, ana nywele za kupendeza, mashavu yaliyokaa vema na maneno mengi, majibu ya haraka pia mtu huyu anakuwa nao. Pia anakuwa ni mrefu, amenyoka vema na ni mtu anajua masuala ya dini na nia ya kulingania mema. Yaani watu hawa mara nyingi wanakuwa na nia ya kulingania mema. Na vile vile majibu yao unapouliza wanakuwa na jibu haraka kutokana na akili yao zilivyokuwa kali. Afikapo umri wa miaka 50 atatimiza nia yake ya kuhiji katika majumba ya ibada. Kwa hiyo mara nyingi hawa wanatazamiwa watapofikia umri wa utu uzima wataenda kuhiji majumba ya ibada, na wanaweza kuwa ni watu wa dini kama tulivyoelezea mwanzo kule. Kwa hiyo wanaweza kubadilika hata kama mtu alikuwa mambo ya ajabu, lakini kubadilika inawezekana ikatokea. Hii ni mipango ya Muumba. Sasa mara nyingi mtu huyu atakuwa mwenye kutoa sadaka sana kulingana na imani ya dhehebu lake. Kwa hiyo kutokana na dhehebu lako au imani yako mwenyewe, lakini watu hawa kutoa sadaka kwao ni kitu cha kawaida sana. Vile vile ni mtu mwenye kuwa na maumivu ya magoti kwa ajili ya ukavu wa hayo magoti. Kwa mara nyingi yani katika magoti yao kuna magoti ya watu baadhi yanakopo mtu hata wakati anatembea inakuwa yana data data. Kwa hiyo tunasema ule ute, yani magoti yanakopo yana ute umepungua ute. Kwa hiyo mara nyingi watu hawa wanakopo hivyo. Vile vile ana alama ya kitone cheusi usoni, ana bahati ndogo ya kuwa na watoto, atapata umiliki wa jamii na mashamba. Kwa hiyo atapata umiliki, atakuwa na uwezo wa mali kwa kiasi fulani, lakini watoto wake wanakuwa sio wengi zaidi, yani wa wastani tu, Mungu ambao kamwezesha nao. Sasa tuje kuangalia nyota mapacha katika muonekano wake katika nyota ya Mirikh. Tunasema huyu atakuwa mwanaume wa nyota ya udhurungi inayoelekea kwenye wekundu isiyozidi wala kupungua. Bahati ya nyakati zake kuwa ndogo au kubwa, ana hasira za haraka. Watu hawa pia wanakuwa na hasira za haraka ambao wamezaliwa katika nyakati ya Mirikhi wenye nyota ya mapacha. Vile vile wanakuwa ni watu mashupavu, inakuwa hivyo. Vile vile mwepesi kushinda katika ugomvi mkubwa wa kumwagika kwa damu. Yaani kama unatokea ugomvi mkubwa, watu hawa mara nyingi wanakuwa ni wepesi kushinda.
Kwa kawaida hasira yake hupepea kiasi ambacho ni vigumu kutulizwa na mtu yoyote. Watu hao wanapokuwa na hasira, yani kutulizwa kwao inakuwa kidogo mtihani kwao. Kwa hiyo mara nyingi atatokea labda mtu ambaye anamuweza kabisa, ndo hasira yake inafanyaje? Inapungua. Ana kichwa kikubwa mtu huyu na mashavu madogo. Endapo katika kuzaliwa kwake nyota ya Mirihi ilikuwa katika utawala, atakuwa ni mwenye mali nyingi, atakuwa na alama kama ya ndui usoni na kifuani, ni mwoga kukaa sehemu zilizoinuka wakati akiwa katika shughuli za mazingira aina hiyo. Atakuwa mwenye vyeo vya sheria na utawala katika jamii. Watu hao watakuwa na utawala katika jamii na vyeo tofauti tofauti. Na kama katika kuzaliwa kwake nyota ya Mirihi ilikuwa inaondoka katika wingu wake, basi atakuwa kiongozi wa dini. Kwa watu hawa kama tulivyoelezea mwanzo kule, ambao walipitia kwa muonekano wao katika nyota Mushtara, ambao tunasema watakupo katika mambo ya kidini. Yani watu hawa mara nyingi wanakupo wanaelekea katika dini vile wakifikisha miaka 50 na kuendelea. Kwa hiyo atakuwa kiongozi wa dini au mwajiriwa serikalini. Pia wanakuwa wanafanya pia kazi za kuchinja au kazi za kunyonga, waliohukumiwa kunyongwa. Kwa hawa ni watu hao, ukiwaika katika sekta hiyo, watu wa design hii ni sekta nzuri zaidi kwao, ambayo wanaweza kuendana nayo kwa uzuri zaidi. Sasa tuangalie nyota mapacha katika muonekano wa mapito ya Shamsi. Hii ni nyota ya Shamsi. Muda mwingine wanaita nyota ya jua. Kwa ikiwa mtu kazaliwa katika muonekano wa Shamsi, atakuwa mwanaume mweupe, nywele zake kuelekea kuwa na rangi ya njano, ambapo mwishoni mwake zimejaa vizuri. Atakuwa mtu wa homa mara kwa mara na kupatwa na kizunguzungu. Yaani mara nyingi watu hao wanakuwa na homa mara kwa mara, na vile vile wanakuja wanapatwa na kizunguzungu. Na tunasema watu hao pia wanakuwa na hila nyingi kwa jamii na huwa anawazidi akili. Kifupi watu hao ni wenye akili zaidi kama tulivyoongezea mwanzo. Anaweza kuwa kiongozi serikalini, katika jamii au dini, hapati shida mbele ya watu wakubwa, kwani huwa anampenda na kumwekea kinga. Yaani mtu anakuwa anapendwa sana na viongozi na watu wa karibu yake. Tunasema mtu huyu atachuma mali lakini atazidiwa akili na mtu. Kwa hiyo hapo tukichambua hapo tunasema huyu mtu atazidiwa mali lakini atazidiwa akili na mtu. Kwa hiyo ataitawala mali hiyo kama yake, japo mtu huyu ataonekana dhahiri hana akili ya kumpita mwenye mali hiyo. Kwa hiyo mali yake yeye hataitumia yeye peke yake, atamweka mtu ambaye huyo mtu ndiye ataifanyaje, ataonekana kama ndo mwenye mali hiyo. Kwa hiyo atazidiwa akili, yule mtu anaweza akamwibia, akafanyaje akafanyaje, lakini ndo ilivyo, huyo mtu ndo yuko hivyo, lakini mali yake itabaki kuwa vile vile tu, wala haitonini. Sema tu watu ndo watamfanyia hivyo vitu vya ajabu ajabu, ila atakuwa ni mwenye mali yake iko vizuri tu. Tunasema ni mwenye uso wa duara na kifua kipana, ili aweze kupata bahati kibiashara afanyie mashariki au kaskazini. Kwa hiyo biashara yake sehemu ambapo alipozaliwa au alipo, akielekea upande wa mashariki au kaskazini, basi ataneemeka. Na vile vile kama sasa hivi anaishi sehemu fulani, basi akielekea sehemu hizo huenda akafanyaje, akaneemeka na akatoka kimaisha. Tunasema mara nyingi huyu mtu ataoa mke mmoja, atapata watoto, lakini wengi wao ni wanaume. Kwa hiyo familia yake itaishi vyema kabisa. Sasa tuje tuangalie katika mlango wa kwanza kabisa wa nyota hii, tunasema uhai na maisha yake atakuwaje mtu huyu. Tunapongelea uhai maisha yake, nyota mapacha, uhai wake ni mzuri na maisha yake ni masafi kabisa. Ana nia njema kwa Mwenyezi Mungu na viumbe wenziwe, yani na viumbe vyake, yani ana nia safi tu kwa watu, yani hana shida sana. Atatawanyisha habari zake kwa wale ambao hamfichi siri zake. Kiufupi atatoa siri zake kwa watu ambao hamfichi siri zake. Atapeleka umaarufu wake kwa watu bila kumhimidi Mungu. Kwa hiyo umaarufu wake atapeleka sehemu, lakini ambapo anapeleka sehemu yake bila kwa nini? Kuwa na shukurani kwa Muumba wake. Heri nyingi kubwa katika maisha yake ataipata katika umri mkubwa. Kwa hiyo ndipo ambapo hata umri wake utakuwa mkubwa zaidi, ndipo heri zake kadri unavyokuwa mkubwa, heri ndipo zinazidi kuongezeka. Tuje katika mlango wa mali na machumo yake. Tunasema mtu huyu ana mali ndogo udogoni kwake na anakuwa na mali nyingi ukubwani kama tulivyoelezea. Hata hivyo, mfano wake ni kama mchwa anayekusanya vitu vingi akatengeza kichuguu ambapo kinatumiwa na viumbe wengine wanavyohitaji. Kwa hiyo mali zake atazitumia, atakusanya, lakini kawaida mali hiyo watu wengine watafanya, wataitumia. Yeye kazi yake kukusanya tu, lakini kuna watu wao kazi yao kuja kuchukua tu, lakini hatakuwa hana shida. Mali yake yaweza kuwa hazina aina yoyote ya biashara ya mayai yapikwayo kwa ustadi mkubwa na kuwa chakula cha bei ghali, lakini pesa hiyo ataipoteza kwenye michezo ya puuzi. Kwa hiyo pesa ambayo ataipata pia ataipeleka, ataicheza kwenye michezo ya puuzi kama vile makamari na kadhalika, kusikiliza gitaa, unywaji wa pombe na yote hayo. Sema mwishoni atakuja atatubu kwa nafsi yake, kwa imani yake, kwa dhehebu lake, na vile vile baada ya kushakutubu, akishakutubu kwa dhati, basi atasamehewa na atakuwa katika sehemu nzuri tu tena. Mlango wa ndugu na jamaa zake, tunasema ana ndugu wengi wa kike na wa kiume. Endapo katika kuzaliwa kwake ni nyota ya Mushtara ndio iliyokuwa kwenye utukufu, hatakuwa na ndugu wa kiume, na hata akiwa nao yani atakuwa sio mtu ambao mwenye kuelewana nao ndugu hao, kwa sababu huenda wakekeana. Yani kuna vitu vinaweza vikatokea vyovyote vile ambavyo vitasababisha maelewano atakupo kidogo ya kusuasua. Tuje katika mlango wa baba na mama, atakuwa mwenye kupendwa sana na babaye udogoni, ambapo ukubwani atatoka kwenda kuishi mbali naye. Kwa hiyo tunasema katika mlango wa baba na mama atakuwa mwenye kupendwa sana, yani udogoni atapendwa sana, lakini mwisho atakuwa haishi nao wazazi wake. Mlango wa watoto na furaha yake, ana bahati ndogo katika kuishi vyema na wanaye, ambapo wengi wao ni wa kiume, na atafanyiwa husuda sana kwa watoto wake. Huyu atafanyiwa husuda sana. Kwa hiyo anachotakiwa jitahidi kutafuta kinga watoto wake, ambapo angali wadogo, ajitahidi kuwatafutia kinga tofauti tofauti. Tunao mafuta ambayo kwa ajili ya watoto kulinda hasadi na kadhalika. Kwa hiyo tunasema uhalisia ndo iko hivyo. Na mlango wa maradhi na machungu yake, atakuwa sana na maradhi ya joto na moto mwingi, na moto mwingi mwilini kwake. Yani maradhi ya joto ndake ndo shida zaidi. Kwa hiyo mwili wake anaweza kuhisi moto au joto linakuwa linapanda. Kwa hiyo hali hii ndio itamsababisha maradhi mengi kutokana na joto kuwa jingi mwilini. Kwa hiyo tunamshauri atumie dawa ya siki na vipimo vidogo vinavyolingana. Pia katika siku ya Jumatano saa mirihe amiminie mchanganyiko wa dawa hiyo katika kishina cha upande wa kulia wa kufuli yoyote. Ambapo ataonekana kuzidiwa na utando wa kamasi, atumie dawa za gramu 5 kama vile harmar, shabu na kadhalika kama hivyo. Kwa hiyo mlango wa mke na mapito yake, ndoa yani. Nyota zinaonyesha ataoa mke mmoja hadi wafikie idadi ya 7. Hapa eleweke kitendo cha kuishi na kwa muda mrefu japo si mke halali panahusika. Yani kwa mfano mtu kakaa na mtu muda mrefu, basi tunahesabu kama vile miongoni mwa mke wake. Mke mwema kwake ni ule mwenye rangi ya dhahabu, yaweza kumfanya apuuze waliobaki katika wake hawa, ama atawaacha na mmoja wao, au atafariki bila kutegemea. Atamtesa mtoto wa mwanamke huyo bila sababu hadi adhoofike kwa kukonda. Ni mwenye upendo na mwenye kuvutia kwa wakeze, lakini kwa kila hali mmoja wa wake zake hao atatokea mmoja ambaye atamfanyia kama kitu ambacho sio vizuri. Kwa hiyo anatakiwa awe makini hasa katika ulaji, ajitahidi anakula chakula kwa wakati, yani asipende kwa udhi wake, kwani ambapo akija akifanya kitu cha ajabu kwa hao wake zake huenda kikaja kikamkuta kitu ambacho sio kizuri sana. Tunasema akiona matatizo ya maradhi magumu kutibika na yenye kutia shaka, atumie dawa maalum za kuondoa uchawi kama atakavyoelezwa na mtabibu ambaye atakuwa karibu naye ili amweze kumsaidia. Mlango hofu na umauti wake. Tunasema mtu huyu mara nyingi anahofiwa umauti wake katika umri wa mwaka mmoja pindipo ambapo akizaliwa. Kwa hiyo pale huenda akaumwa, akapata maradhi, akakumbwa na tofauti tofauti, vitu tofauti tofauti. Lakini ukishakupita mwaka mmoja basi ataenda mpaka miaka 7. Kwa hiyo ndani ya miaka 7 anatazamiwa pia kupata na hauma tofauti tofauti au chochote kile kikamkuta. Akikosa hapo basi 11 na 25, na akiokoka miaka hiyo, unasema mtu huyu huenda akaenda umri mpaka uzeeni.
Tunaweza kumkusudia kafika hata miaka 80 na kadhalika. Tuje katika mlango wa safari na ndoto zake kimaisha. Atakuwa na safari nyingi zenye manufaa kwake. Safari nzuri kwake ni mwanzo wa mchana wa Jumamosi na ziwe za kuelekea upande wa magharibi na kaskazini. Na safari nzuri kwake ni za majini, ni za majini, yani kupanda labda boti au meli na kadhalika, kuliko nchi kavu, tunaweza kusema hivyo. Atukana na mtu mwenye uwezo katika safari zake, atampa msaada unamletea mafanikio maishani. Kwa hiyo ndipo ambapo katika safari zake atakutana na watu tofauti tofauti, wakabadilishana mawazo, lakini miongoni mwa watu ambao atakutana nao, basi huenda akapata aidha akapewa mali moja kwa moja au akapata mawazo katika hizo safari zake na hiyo sehemu ambayo anaenda, basi akifanya hivyo huenda atakapofanikiwa zaidi ni katika hizo safari zake. Japo safari zake zitaonekana zenye hofu, lakini zitakidhi matarajio yake. Mlango wa utukufu na uongozi. Ana bahati katika kazi za kuongea kama msemaji, kiongozi wa kutoa maamuzi ya kidini, watu wa kuhubiri dini, wabashiri na watakidhi haja zao kwa kazi kama hizo. Ana bahati ya kutukuzwa na mtu mwenye mamlaka anayemfanyia kheri nyingi na kumuinua hadhi yake. Atafanyiwa husda kubwa sana na baadhi ya watu wenye wivu, ajihadhari nao, kwani wataenda mbio katika kumuudhi na kumdhuru. Tuje mlango wa matarajio au mategemeo na marafiki zake. Mlango huu tunasema nyota ya mapacha mara nyingi huwa ana akili thabiti na nyingi ambazo zitamsaidia kufikia matarajio yake mapema. Atafanya mengi ya kumfanikishia maisha yake, atafikia matarajio na hatokufa isipokuwa atakuwa na neema. Tuje mlango wa adui na hosama. Atakuwa na maadui wengi wenye rangi nyeusi na nyekundu, na ni kama jamaa na marafiki anao walisha, lakini kwa rehema za Mungu hatadhurika chochote. Kwa hiyo mtu huyu hata akifanya chochote kile kibaya, kudhurika kwake pia kugumu. Lakini mtu huyu tunasema anamhofu mtu mwenye paji kubwa la uso na mwenye alama usoni, kwani atakuwa anamwendea mbio katika kumdhuru au kumuudhi mara nyingi. Kwa hiyo mara nyingi mtu anakuwa na wasiwasi. Tukija tuangalie katika namba nzuri yake ni namba gani? Namba yake nzuri ni rangi na namba 3, na rangi yake nzuri ni njano, lakini ile njano ambayo iliyopauka, na mwezi wake mzuri mwezi wa 5, na kitu chake tunasema ni agati. Kwa hiyo ili mambo yake yakae sawa au afanikiwe, anatakiwa atafute pete ya gramu 3 ambayo inahitaji utengenezi zaidi kutokana na nyota yake. Basi akifanya hivyo na baadhi ya vitu ambapo atavifanya, basi huenda akafanikiwa zaidi. Unaweza ukatafuta kwa namba tofauti tofauti ambazo tunatumia, na namba yetu kuu kwa sasa tunatumia ni 0776 777 019. Narudia tena, namba yetu pendwa ambayo tunatumia kwa sasa ni 0776 777 019. Kila la kheri na tunakutakieni mafanikio mema katika upande wa nyota zenu. Msiache kusikiliza na kusubscribe.